So leo tumeona tu throwback story ambayo ilitokea mwaka 2016 ikihusisha bifu kati ya Alikiba kutoka Tanzania na Wizkid kutoka Nigeria. Hii ni bifu ambayo ilizaliwa baada ya tuzo za MTV EMA, tuzo ambayo ilipaswa Alikiba ashinde kwa mujibu wa kura za mashabiki, and then akapewa Wizkid. Ikaleta maneno mengi sana, kukatokea mashambulizi mtandaoni kati ya Wanigeria na Watanzania, palikuwa hapatoshi. Lakini baada ya mvutano wa muda mrefu, Alikiba alifuatilia na baadaye akaweza kukabidhiwa tuzo yake. So Wizkid akanyang'anywa tuzo akapewa Alikiba kwa sababu tayari kura za mashabiki zilikuwa ni nyingi sana kiasi cha kwamba Wizkid asingestahili kushinda tuzo. So watu wengi wakasema pengine Wiz alinunua, mambo kama hayo yalizaliwa mengi sana, na hii ikaleta bad vibes kati ya mashabiki wa Tanzania na wa Nigeria. So tuko hapa kuzungumza kile ambacho kilitokea kipindi hicho. Inawezekana pengine ulisahau ama unakumbuka, walau kidogo tuchangamshe game kuzungumzia industries mbili ambazo zina nguvu sana hapa Afrika, Nigeria na Tanzania. Mimi naitwa Chris Favors, niko na Esco Donald pamoja na Jacob.
Yeah.
Hii hapa ni Recap. Ni aje, ni vipi?
Sure.
Ni poa, ni gudi.
Mwaka 2016 mlikuwepo wapi kama mnakumbuka?
2016 nilikuwa niko Morogoro, nilikuwa nasoma.
Okay.
Same to me. Mimi nilikuwa Njombe, nilikuwa
Sua.
Yeah.
nasoma.
Ulikuwa Njombe.
Ulikuwa unalima wewe?
Nilikuwa nasoma Njombe.
Ah, of course, yeah.
Okay.
Kwa nini unakimbia kulima mwanangu?
So uliniambia kwamba unapendaga sana sana masuala ya farming nini?
Nimekaa kama mkulima.
Yeah.
Farming, eh?
Unajua kule Njombe kule masuala ya mbao mbao sana kule.
Asante. Mbao, viazi.
Matikiti nini?
Yeah.
Viazi. Sasa uko
So 2016 mimi nilikuwa da, nishamaliza chuo hapo, napigika na msoto wa maisha.
Wakati huo ulikuwa unakaa wapi hapo?
Kipindi nakaa Mbezi mwisho Kimara.
Soma Manzese.
No. Kimara Mbezi mwisho.
Kule mzee wako mmeanza vizuri.
Yule ilikuwa kwa Matandale yule.
Ah, Tandale.
Mzee alikuwa mtata yule, tulikuwa tunakaa geto moja hivi kipindi nasoma advance na mwanangu mmoja Temba, mtu wa Morogoro huko. Basi yule mzee bwana, ikifika mwisho wa mwezi umeme kwenye mchango wa umeme sasa. Unakuta labda mnamzungusha zungusha nini. Mzee anakuja, jamani nini shida? Tumeanza vizuri. Alikuwa na kithembe. Sasa mmeanza kuniudhi.
Ah.
Usiku kwamba unapiganaga na mkewe au?
Hizo stories za mke wake ilikuwa noma. Sasa unajua ile ghetto tulikuwa tunakaa, hakukuwa na singboard.
Sikia story.
Kwa maana tukio linaloendelea upande wa pili unalisikia yani. Kwa hiyo yule jamaa ilikuwa ni, unajua ilikuwa ni mwili mdogo hivi mfupi, afu mkewe mrefu giant kidogo. Hasa ilikuwa ukifika usiku, unajua tena mambo ya chakula cha usiku wanandoa. Mimi nilikuwa sijui bana.
Alikuwa ananyima unyumba au nini?
Yaani unyumba hautolewi mpaka zichapike yani.
Nipeko wapigane.
Yaani vurugu zile washikane nini?
Ni watu wa wapi bwana?
Mwanamke ni mwanaume ni mtu wa Iringa, mwanamke sio alikuwa mtu wa okay. Umeona? Kwa hiyo ni lazima yani kama jogoo anatetea ambavyo wanafukuzana kuku wale. Kwa sisi unasikia ndoo za maji zinadondoka nini. Mimi kama mwanangu vipi nini kinaendelea huko?
Hiyo ni kila siku usiku.
Jamaa akasema kwa sababu ile ghetto tulikuwa tumeenda, tulikuwa nakaa watu watatu. Kakake Temba ndo mwenye ghetto. So Temba akanichukua kaenda tukakae kwa kakake. Umenielewa? Kwa hiyo mimi ndio nilikuwa ni mgeni mgeni hapo. Bro yake akatuambia nyie mjazoea. Jamaa ndo muda wa chakula cha usiku kama saa 6 7 usiku hivi. Kwa hiyo chakula hapati mpaka
Lazima kidogo
So si ndio nasema alikuwa ananyima unyumba?
ashinde, yani
apambanie.
sio kunyimwa, ndo style ya kupewa
So inabidi
Yaani lazima ili
wanavyopeana.
ah, yeah.
ufanikishe lazima zichapwe kwanza.
Hiyo alikuwa anabaniwa hiyo.
Namna ndio utaratibu wao yani.
Hapana, yani baadaye utashangaa kumetulia kimya. Ukisikia kumetulia basi jua jamaa kashinda vita.
Mambo yamejipa, mambo yamejipa.
Ndio utaratibu wao, lazima kidogo zichapwe kwanza.
Au sio? Yeah. Yeah, so hiyo 2016 mimi nilikuwa zangu Mbezi mwisho, lakini ndio kipindi hiki ambacho nakumbuka mtandaoni palikuwa panawaka moto na tulikuwa tunafuatilia yale ambayo yanaendelea.
Okay.
Kiukweli ilikuwa ni noma sana.
Yeah.
Bifu kati ya Wizkid na Alikiba kisa tuzo ya MTV EMA.
Alikiba.
Na nafikiri ndio kipindi ambacho nguvu ya mashabiki ilionekana Tanzania.
Yeah, sure.
Unakumbuka kipindi hicho mashabiki wote waliungana pamoja, kukuwa na timu Kiba, sio timu Diamond. Hiyo ilikuwa Nigeria versus Tanzania. Lakini ile sasa hivi huoni tena hiyo kitu na huwezi kufikiria pengine inaweza kaja kutokea anytime soon. Nakumbuka hata hivi karibuni wakati mashabiki wa Nigeria wakimshambulia Diamond kwamba akakopi kwenye mambo ya Enjoy ile ngoma na ngoma zingine, wakisema kwamba anawakopi wa Nigeria. Ulikuwa ni kama Watanzania wakiingia front kupambana kama ambavyo ilikuwa zamani na nini. Unaelewa kuna hiyo changes ama mabadiliko ambayo sasa hivi yanaonekana. Lakini pia jambo la pili, kipindi kile 2016 industry ya Nigeria na Tanzania zilikuwa kama zinaenda head to head.
Yeah.
Umeona eh?
Unajua Chris na Esco, mimi naona mabadiliko ya muziki wa Nigeria yalianza mwaka 2018 kuja huku.
Yeah. Yeah.
Yaani 18, 19 mpaka sasa hivi 24 na kuendelea.
18.
Yeah, ndo nimeona kumekuwa na mabadiliko makubwa sana.
Ah.
Na kwa mwaka 2016 kurudi nyuma kidogo, naweza kusema mzani ulikuwa umebalance kati ya Afrika Mashariki ikiwakilishwa na Tanzania na Nigeria kwa West Africa, si ndio?
Mm-hmm. Yeah. West.
By then Alikiba alikuwa ni wa moto kipindi kile mpaka anashinda tuzo ya MTV EMA. Na ulikuwa ukizungumzia muziki wa Afrika ili tujue unafanya vizuri, tuzo zilikuwa zinaangaliwa sana. Hizi MTV EMA, kulikuwa kuna hizi za Channel O, kulikuwa kuna MTV gani zile ambazo zilikuwa zinafanyika South Africa pia.
Channel O. MTV, MTV Base.
MTV Base.
Yeah, unaona, so zilikuwa ni tuzo ambazo unakumbuka hata kipindi hicho walikuwa wanashare mpaka stages, unaona Diamond, Davido wanatumbuiza pamoja na nini.
Yeah.
Wasanii wa Nigeria hawakuwa wakilitafuta soko la kidunia, yani kutoboa Marekani. Ni sehemu ambayo walikuwa wanaizingatia zaidi ilikuwa ni Afrika, kutokana na kwamba kulikuwa kuna fursa kubwa, inabidi upate shows. Ilikuwa ni rahisi kupata shows za ndani, nazungumzia Afrika. Yani msanii wa Nigeria kutumbuiza Kenya, kutumbuiza Tanzania, sio Botswana wapi, ilikuwa ni rahisi kuliko kupata tobo la kutumbuiza nje ambako ilikuwa inabidi utengeneze kama tour. Unaona, lakini ilichukua nafasi hivyo kwa muda mrefu sana, kipindi ambacho domination ya muziki wa Nigeria haikuwa kubwa, hasa upande wa sound. Bongo Flava ilikuwa inabebwa na Bongo Flava. Diamond Platnumz sound ambayo alikuwa anaifanya sio kama sasa hivi ambako ameweka nguvu kubwa sana kwenye amapiano. Same to Alikiba.
Yeah.
Yaani ilikuwa inazungumziwa Bongo Flava, huku ilikuwa inazungumziwa sound ya Afrobeat. South Africa pia walikuwa wanajaribu kuchanganya kwa sababu amapiano sio kwamba ilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa kinazingatiwa pakubwa sana. Ndio maana tulikuwa okay, in short South Africa walikuwa wanabebwa zaidi na rappers kina KO, yeah, kina KO, kina AKA, kina Kulichana na baadhi ya watu kama yeah, Mafikizolo na wengine ambao walikuwa na sound zao ambazo zilikuwa zinazingatiwa pakubwa sana.
Amapiano kipindi hicho ilikuwa bado hata Amapiano si ya juzi. Cassper.
So mzani ulikuwa umebalance kwa sababu mashabiki walikuwa wanazingatia sound ya kile ambacho kilikuwa kinafanyika katika mazingira husika. Na ukiachana hilo, kwa mwaka 2014 mwishoni kuja mpaka 2016 17 kulikuwa kuna ufinyu wa baadhi ya watu ambao tulikuwa tunawategemea pakubwa sana in terms of video creation. Yani ilikuwa kwa wasanii wa Nigeria wanamtegemea Simo Musa. Wasanii wa Tanzania tulikuwa tunaenda South Africa kumtafuta nani?
South Africa Godfather, Justin Campos.
Godfather, kulikuwa kuna Justin Campos na baadhi ya directors ambao hawa wao ndio ambao pia wasanii wa Nigeria walikuwa wanawategemea.
Yeah.
Duka la kimuziki ambalo ama digital platform ambayo tulikuwa tunaitegemea zaidi wote kwa Afrika kwa sehemu kubwa sana, ukiachana kwamba kwa sasa hivi access imekuwa ni kubwa sana, mazingira ni mazuri ya Spotify, Tidal na zingine, YouTube ndio sehemu ambayo iko inazingatiwa. Na ukiangalia kwa Africa by then, wasanii ambao walikuwa wanakimbiza upande wa views walikuwa ni wasanii wa Tanzania. Kazi zetu zilikuwa zinakimbia pakubwa sana, reaction zao, nakumbuka hata numbers. Hawa kina Davido, kina Burna Boy wamekuja hivi majuzi kwenye duka hilo ambalo sio big deal tena kwenye ushindani wa soko la kiulimwengu, iko wazi. Lakini mwanzo ilikuwa ni rahisi kwa ukali wa video zetu, ukali wa sound yetu, kumshawishi KC kufanya kazi na msanii wa Tanzania, kumshawishi sijui Davido kufanya kazi na msanii wa Tanzania.
Kina Tekno.
Tekno, unakumbuka kipindi kile mpaka Davido anamzimia Joh Makini. Joh Makini by then yule ana real sound ambayo alikuwa anakuja nazo. Yaani ni mangoma makali lakini ilikuwa ni sound ya wapi? Ni sound ya ndani.
Yeah.
So
Umetaja Joh Makini, nakumbuka collab ya Davido na Joh Makini ilitokea baada ya Davido kupagawa na Joe.
David, yeah, kupagawa na Joe ilikuwa ni Fiesta da, yeah.
Anasema siku alienda kwenye show, ilikuwa ni Fiesta, sio ni show gani? Yes, so kipindi kile weusi ndo alikuwa ananyosha, akapanda Joe, alafu kijiji kikawa kinaitika, mashabiki wanamshangilia sana.
Yeah. Unaona?
So Davido akawa anauliza huyu nani?
You see?
Umeona? So ndo pale process ya collab ikaanza.
Yeah. Yeah. So yote yote ilikuwa ni rahisi kupata hizi collab za ndani kwa sababu ya nini? Kila mmoja ilikuwa na muhimili wake, lakini ilikuwa ni lazima ili upate nafasi ya kutambulika sehemu fulani, aidha uwe na mziki mzuri ama ushirikiano wa wasanii wa huko ili kuweza kuongeza fan base.
Yeah. Yeah.
Yaani msanii wa Nigeria ili azingatiwe Afrika Mashariki lazima awe na kazi nzuri ambayo anafanya vizuri ama aje ashirikiane na wasanii wa huko. Same kwa wasanii wa Nigeria walikuwa wanakuja huku, ilikuwa ni rahisi pia kwenda kwa South Africa. Unaona kwa sasa hivi kidogo ni kama wanavimbiana South Africa na Nigeria ama Ghana. Zamani ilikuwa ni rahisi kumuona MT katoa kazi then kamchukua Wizkid kutokea Nigeria, afu kamchukua AK kutokea pale pale South Africa, kikatoka kitu. Same kumuona Burna Boy kufanya kazi na the late AKA na kolabo nyingi ambazo tuliona kina Mafikizolo, kina Davido, Wizkid. Kwa hiyo kuna ushirikiano huo. Yote yote ilikuwa nini? Kuongeza fan base kwa sababu tulikuwa tunatakiwa kuanza ndani na kisha baada ya hapo kwenda nje. Ni rahisi zaidi kuwa na mizizi kwa ndani, lakini kwenda nje kwa baadaye inakuwa ni rahisi kuzingatiwa, kupewa push na diasporas, kwa sababu unafahamu sasa hivi globalization, watu wengi wanaishi nje ya mazingira ambayo wanatokea.
Yeah.
Na huu mwitikio umezidi kuwa mkubwa kadri miaka inavyozidi kwenda. Yaani Nigeria unaweza okay, mtu imetokea show labda O2 Arena. Sawa, kuna wazungu kuna nini, lakini utakuta robo ya mashabiki ambao wanaenda pale wanatokea wapi? Wanatokea Afrika. Umeona? Imekuwa ni rahisi, kitu ambacho in some ways naona kuna namna tu ambavyo wao labda walikuja kutupa gap, kutupiga katika miaka hii hivi karibuni mpaka kutukimbiza kutokana kwamba mazingira yameweza kuwa favor kwa vitu vingi sana.
Yeah. Yeah.
Lakini by then ilikuwa kitu ambacho unazungumzia, yani kwamba nikiwa nominated kwenye tuzo hapa, kama yupo Alikiba, yupo Diamond, utamwona David, utamwona Wizkid, utaona nani, utaona kuna show fulani sijui Chris Brown sijui alihusu Kenya, Alikiba utaona anapewa nafasi, sijui nani anapewa nafasi. Yani ilikuwa ni mwingiliano fulani hivi ambao ulikuwa unatengeneza flavor na ukaribu wa wasanii wa ndani moja kwa moja. Kulikuwa kuna love, licha kwamba pia kuna competition, you see?
Yeah, Chris amegusia kwamba kipindi kile baada ya kuonekana kwamba ameshinda Wizkid, wabongo wengi sana walikwenda mtandaoni na kuanza kulizungumza kwa kiasi kikubwa sana, kuona kabisa inawezekana tuzo hii tumedhulumiwa. Unajua miaka 2015, 2016 kwa Tanzania kwenye Bongo Flava kulikuwa na timu mbili tu zenye nguvu.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa ni timu Kiba na timu Mondi kwa miaka hiyo.
Timon.
Lakini sasa hivi namba ya hizi timu zimekuwa ni kubwa sana. Yaani mgawanyiko umekuwa ni mkubwa sana.
Yani mgawanyiko umekuwa ni mkubwa.
Kwa hiyo hata ile nguvu labda kusema leo tukamtetee Alikiba tofauti na miaka ya nyuma.
Yeah.
Umeona, kwa sababu ilikuwa bado timu sio nyingi. Leo mtu ambaye labda ni timu Konde ni ngumu sana kujitoa mazima kwenda kumpigania Alikiba au Diamond. Yaani tayari watu wana ile kwamba mimi sasa hivi ni timu Konde, nimekunywa damu ya timu Konde. Kwa hiyo siwezi kujitoa kwa 100% kupigana mapambano ya Alikiba. Lakini kwa kipindi kile ni wazi kabisa unaona timu zilikuwa ni mbili, na of course Alikiba, unajua Alikiba ameanza muziki zamani sana kuliko Diamond.
Yeah, sure. Yeah.
Kwa hiyo ana watu wengi ambao wamekuwa wakisupport muziki wake kwa muda mrefu. So ilikuwa ni rahisi sana kuona namba ya watu kwenda kuipigania tuzo kuja hapa nyumbani. Imenikumbusha ile tuzo, imenikumbusha mwaka 2012 kwenye masuala ya shule shule haya, matokeo ya form 4 yalikuwa mabaya sana. Watu wengi sana walifeli kama unakumbuka. Ikabidi matokeo yale yarudiwe mara ya pili kuonekana kuna shida ambayo wakati huo waziri wa elimu alikuwa ni Ndalichako.
Kwenye usahihishwaji, yo.
Okay.
Mnakumbuka huo mwaka?
Yeah.
Yalitoka matokeo watu wakafeli sana. Wakasema hapana, matokeo kuna shida ambayo ipo. Ikabidi yarudiwe, yalipotoka kidogo watu wakafanya vizuri.
Kana uwewe.
So hata kwenye tuzo baada ya kuonekana ameshinda Wizkid, tayari mapungufu mengi yalionekana, kuonekana kuna kitu hakipo sawa.
Yeah.
Tuwakumbushe watu, ilikuwa ni ngoma ya Aje ndio ambayo ilishinda.
Yeah.
Ni remix au ilikuwa ni OG?
No, ilikuwa ni original nafikiri. Ilikuwa ni aje?
Ilikuwa ni Aje.
Okay.
Aje ndio
Ilimbaga hiyo tuzo.
Yeah.
ilimpa tuzo.
Okay.
Na Aje ilikuwa ile OG alikuwa peke yake.
OG ilivuja. OG si ndio ile toka na MI ikavuja, yuko na MI ndio ambayo ilianza kuvuja.
Ilivuje? OG ilikuwa ni okay.
And then ikaja kufuata ambayo alitoa na official video.
Yeah, ni aje.
Ilikuwa ni remix ile.
Official video ndo ile ambayo alikuwa peke yake mpaka kiimba sio ki nini?
Nini anapenda sana Kiba kimba hivyo mwanangu.
Yeah. Kweli.
Unapenda Kiba kimba kile kinio.
Ni kinani gani ile?
Of course ana sound vizuri.
Ni lugha gani ile ametumia?
Hivi Kireno kile
Faransa.
Faransa.
Kifaransa anakipasia.
Yeah. Ile ndo nahisi alifanya kama OG sasa kwa sababu alitoa mpaka video.
Yeah. So unaona sasa hivi mabadiliko ambayo yametokea. Ukiangalia sasa hivi hizi industry mbili, umeongea vizuri sana kwamba kipindi kile wasanii wa Nigeria walikuwa wanatafuta tobo East Africa. Ndio maana unakuta walikuwa wanakuja sana huku. Walikuwa wanajiengage pia na industry ya huko East Africa.
Tanzania, East Africa.
Lakini baada ya mambo kuwa yamefanikiwa kwa upande wao, unaona wakajitoa kabisa yani.
Huko hawakuhitaji tena.
Yaani wakawa kama mastaa sasa hivi, huku mtatuita kwenye show na kuja tunafanya, baada ya hapo hatuna time na nyie. Kipindi kile ilikuwa ndio hivyo wana interact na nini, na kwa sababu pia kuna matamasha kama makubwa Fiesta walikuwa wanawaita wasanii wa Nigeria na wengine ambao wanafanya fanya vizuri. Lakini umeona sasa mabadiliko ambavyo yametokea sasa hivi. Bifu ya Wizkid na Davido na Alikiba kipindi kile ilikuwa ni bonge la topic.
Ilikuwa ni topic.
Lakini sasa hivi
Unajua ile
Huwezi kuona hizo mambo.
hauwezi kuona kitu kama hicho kinaweza kaja kutokea tena.
maana unajua hata Kenya pia wakati huyu amegusia issue ya Chris Brown
Yeah.
Yeah, ile kuzimiana mambo.
ya Kenya pale. Yaani Kiba alikataa kupanda. Ilibidi kwanza sasa mimi ni mkubwa.
Kuliko Chris.
No, Wizkid.
Wizkid,
Kuliko Wizkid,
Kwa hiyo
yeye alikataa
yeah.
aanze kwanza kupanda Wiz,
Wizkid apande.
Alafu mimi ndo nitapanda.
alafu ndo mimi nipande.
Kwa sasa hivi vitu ambavyo
Umeona?
Sasa hivi huwezi kuona
hauwezi
Lakini kule
kitu kama hicho.
kuona vikitokea.
yani Kiba alikataa kabisa, hapana. Aanze kwanza Wiz.
Kuperform ndo mimi nije.
Yeah. So unaona, kwa hiyo sasa hivi unaona kina Wiz washaenda mbali sana. Kina Alikiba walipambana kwa level yao, lakini unaona kabisa kuna gap kubwa ambalo limeshatengenezwa. Mtu kama Wizkid ilikuwa ni noma, ilikuwa inachangamsha
Sema tulikuwaga watamu sana. Unajua sio kitoto hiyo. Unajua
Yeah.
sana industry.
umezungumza nimeikumbuka, yani nimeona tulikuwa tunajithamini, yani kuna value fulani ambayo tulikuwa tunajiona kiasi
Kiba alikataa.
Yeah.
kwamba yani wasanii wenyewe wa nje ya Afrika Mashariki walikuwa wanatuheshimu.
Kwa sababu unajua mimi nikienda hapa, kwa mfano kama Kenya, unajua kabisa obviously hata kama mashabiki walienda, sio kwa sababu ya Wizkid.
Yeah.
Alikiba alikuwa na influence pia kuleta mashabiki pale.
Alikiba walikuwa moto, yeah. Yeah.
Kwa hiyo alikuwa na hicho kiburi cha kuwavimbia kwamba no, apande hiyo underground, mwacha apande
Aanze kwanza yeye alafu mimi nifate.
alafu mimi nakuja nifunge show.
Mimi na ngoma na Rakeli ujue.
Yeah.
Na ngoma.
So unakumbuka miaka hiyo ndo pia ilitokea bifu ya Diamond na Davido,
Davido, yeah, you
Yeah.
chanzo kikiwa tuzo ya Channel O, Diamond kushinda
see.
Na Idris ile.
kumpiga chini Davido, lakini pia Idris Sultan kushinda Big Brother, Davido akaenda kutweet akisema kwamba wameiba tena. So ile wabongo wakaona kama jamaa anatusema sisi kwa sababu tunashinda shinda sana, ikawa noma
You see.
Sema tuliwanyoosha sana.
sana. Yeah.
Sishangai kuona wa Nigeria mpaka sasa hivi wanashambulia baadhi ya wasanii wa Tanzania. Kwa mfano Diamond labda akionekana labda amesample ngoma fulani, watamuandika andika sana.
Yeah.
Wanaichukulia sana, yani wanamwangalia in a negative way.
Unajua imeanza muda mrefu. Jamaa kaanza kuonyesha muda mrefu sana. Lakini nachokiona kwa Simba ambacho labda kilifanya kidogo zile hatua zake zikawa slow, nadhani ni lebo. Kwa sababu nakumbuka baada ya kuwa kina Harmonize wapo kina Rayvanny, nguvu nyingi sana aliwekeza kwa wasanii wake.
Ikawa kuwapusha wasanii wengine. Yeah.
Unajua
Na hii pia ilimfanya kidogo nguvu speed ikapungua.
Lakini kama ongeza ku maintain beef yake na Davido, ni kwa bonge moja ya beef, yani unajua ile, ingawa alikuja kusquash kwenye tuzo, I mean tuzo za MTV, walienda
Yeah.
yeah.
wakaperform pamoja, ngoma yao ikawa imeisha.
Mimi unajua watu wengi wanasemaga kwamba uwekezaji wake kwenye lebo ulimfanya ku slow down kwenda kimataifa. Ni kitu ambacho naona kama ni reason petty sana, kwa sababu mimi kumuongeza Harmonize na Rayvanny ilikuwa ni kama ametanua wigo, yani kwamba si tuko
Kitu kidogo. Lakini ilipungua speed ya kutoa ngoma.
Shida ni kwamba Jacobo, kipindi ambacho unasema hivyo, ufanyaji kwanza kazi wa WCB ulikuwa ni kwamba tukuache uende na mimi nasubiri.
yeah.
Yeah, kwa nasubiriana
Kwa hiyo hata speed ya Diamond kutoa kazi ilikuwa ni ndogo kwa sababu Harmonize ana kazi mwezi fulani.
ndogo.
Mimi nikitoa hata sikiliza. Unajua kipindi hicho mziki ulikuwa ni wa hivyo yani. Kwamba Diamond akitoa kazi, mzee tulia.
Lazima tupishane kwanza.
Unataka kuniambia ndio maana kwa lebo kama za kina Davido na Wizkid kutokufanya vizuri kwa wasanii wake wameweza kuchangiwa au kuendelea kutoboa vizuri, kwa sababu unajua
Ushaelewa? Inawezekana kwa sababu wale hawakupatia na hawakuwapatia nafasi wasanii wao. Yaani
hawajapata mpaka leo yani unajua Wizkid ana nini, ana Starboy, lakini ukisema umtaje msanii ambaye
yeah. Msanii gani mkubwa ametoka Starboy?
Yeah, ni
anafanya vizuri hamna.
Hamna.
ngumu.
Same to
Kwa sababu wao walijiweka mbele wao wakasahau kuwapa nafasi wasanii wao.
unajua mimi bado sijataka kuamini kwamba sawa, kwa zamani ilikuwa lazima nimpe huyu gap apige hatua then nifuate, kwa sababu unajua uachaji wa kazi haukuwa ile back to back kama ilivyo kwa sasa hivi. Yani by then Diamond Platnumz alikuwa labda kwa mwaka anaweza kaachia ngoma nne au tuseme tano, licha kwamba anazipa gap, lakini sidhani kama alikuwa anaweza kuathiri yeye kwenda kimataifa zaidi.
Shida ni kwamba unajua sasa hivi wasanii ndio wameanza kutoa ngoma mfululu tu bila mpangilio. Lakini zamani ngoma ili ifanye vizuri mzee, ilikuwa inahitajika mikakati mikubwa sana in terms of promotion, kwa sababu platforms pia hazikuwa nyingi zinazofanya vizuri, chache ndo zilikuwa zinafanya vizuri.
Lazima upe muda. Yeah. Hazikuwa active kama hivi. Yeah. Yeah.
YouTube labda na Air, utegemee Airplay, ushanielewa. Lakini sasa hivi kuna ma platform mengi, ukitoa lingoma Spotify wapi limeenda huko, mambo yameitika.
Mengi. Mara kuna ma TikTok huko challenge.
Kwa hiyo promotion ilikuwa inahitaji watu waende front wenyewe, Mondi nguvu yake mwenyewe asimamie hii ngoma ifanyaje iondoke.
Niende.
Tofauti na sasa hivi bwana, kuna ma publishing company ambayo unayaamini atafanya kazi, mambo yataishia tu hivyo.
Itafanya kazi yake.
Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni moja ya sababu kubwa ambazo zilipelekea pengine ku make sense kwa hiyo sababu.
I wish yani mazingira ambayo tulikuwa nao kwa kipindi kile yaje kwa sasa hivi. Yani the way ambavyo Alikiba alikuwa anaweza kuvimba, si Diamond anaweza kuvimba, unaweza kuona Harmonize Harmonize anaenda Nigeria, unaona na China mastaa mbalimbali, yani kulikuwa kuna flavor fulani hivi, unaona love, unaona namna ambavyo ilikuwa ni rahisi kufiki.
Yeah. Alikiba anamtunishia msuli Wizkid. Yeah.
Kuna zile collab ambazo tuliziona za Burna Boy na Harmonize by then. Kwa sasa hivi inaweza kuwa rahisi kwa msanii wa Tanzania kumweka busy, yani Burna Boy kwamba tunakaa hotelini tutengeze tracks zaidi ya tatu au nne, kwa sababu tayari
Hapana. Hapana,
Sana.
tupo kwenye interval ni tofauti kabisa.
Gap ni kubwa sana.
Akisema kwamba kuchaji pesa ujue ni kiasi kikubwa sana cha fedha, unless aseme tufanye kazi, yani kwamba ile kutumia
Ni miaka
Atake mwenyewe.
ushikaji, yeah. Lakini kwa sasa hivi kuna wasanii ambao Wizkid, Davido, Burna Boy, hata Rema tu ni shughuli sana kwa wasanii wetu.
Yaani sasa hivi ukitaka kuwawini hao, fanya wimbo ambao utafanya vizuri labda Afrika, wimbo mkubwa.
tunajiuzia.
Then umwambie adondoke kwenye remix
Wao wenyewe sasa waseme da, hata nikikaa kwenye hii project
Nataka niingie hapa.
itakuwa
imeondoka hii.
Umeona? Lakini vivi mzee ni mtiti. Kwani Burna Boy katokea kwa wale jamaa na nini wale?
Na yupi si na nani?
Shola Bam sijui.
Shwala Bam Remix, yeah.
Yeah.
Burna Boy katokea mle.
Kwa sababu kazi ilitembea kwanza.
Kazi ilienda, yes. So tuambie unakumbuka nini mwaka huo kipindi cha bifu ya Wizkid na Alikiba? Ulikuwa wapi na unakumbuka nini mwaka 2016? Tutaenjoy sana. Tumeamua ku throw back kidogo kuona tulikotoka na tulipo na tunakoelekea pia. Au sio? Comment yako ni muhimu sana kwetu. Mimi naitwa Chris Favors, niko na Esco Donald pamoja na Jacob. See you next time.